Umemwambia Nchimbi amkaribishe balozi wa Japani aje Dodoma Chamwino, mje mniongelee kuhusu mimi, mtanifanya nini? Huyo balozi kanileta Japani, mumuulize swali, huyo balozi kanileta Japani. Balozi ana jeuli kwa Japani hata moja ya kunigusa, hana jeuri hata moja, hajanileta Japani na hana cha kunifanya na hana jeuri ya kunitoa Japani hata kidole hichi hana. Sasa wewe Nchimbi unaambiwa tu muite balozi wa Japani aje huku Dodoma, ujue hata wanamuitia nini? Na wakati wewe unaliwa dodia ya kuuliwa na hawa hawa. Huyu Samia anataka kukumaliza, huyu Abduli hataki hata kukuona. Wanakuvutia pumzi za kukua kukumaliza. Halafu leo wanakuambia kwamba muite balozi wa Japani na wewe unaweka mkunukunu kabisa unamuita. Una akili kweli timamu? Nchimbi, nina namba yako ya simu. Ngoja niangalie kama iko kwenye simu ama hiyo simu inaongelea. Nchimbi, nina namba yako ya simu. Ulijua hilo? Sijawahi kupataga hata ile moyo kuweka namba kwa simu na kuoneaga huruma. Lakini kwa upumbavu huo kumuita balozi wa Japani nyoko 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 aje mnanikalia kwa ajili gani? Mnadhani balozi hana jeuri ya kunileta Tanzania na hana jeuri ya kuninyamazisha kwa mauaji na utekaji unaofanya kuhusiana na Tanzania. Hana jeuri hiyo. Nitaongea kuhusu madawa ambayo anauza huyo mzenji. Hayo madawa anashirikiana na Paul Makonda, Paul Makonda yuko Dodoma, anashirikiana na huyu nani? Mkuu wa mkoa Chalamila. Nitawataja nyie wote. Acheni mambo ya madawa ya kulevya. Mkajua kama mkimwita nani balozi wa Japani atanifanya nini? Kanileta Japani? We. Tanzania, mauaji, utekaji unaofanya, madawa ya kulevya, wewe mzenji unayouza kila siku, unapitisha pale pale Arusha. Nitawanyosha na evidence nitazileta. Kujifanya mnamwita bosi kuninyamazisha, si Amina Chifupa mlimuuaga kwa ajili ya madawa ya kulevya kuwataja. Aliuawa na Kikwete na kati alikuwa pia ni bwana wake. Amina Chifupa mlimuua, Kikwete alimuua Amina Chifupa.
Samia Suluhu Hassan ana shida. Juzi ilikuwa ni Mange Kimambi. Yeye ndiye walikuwa wanapigana wahakikishe kuwa ameweza kurudishwa Tanzania. Wakamtafutia hadi kesi, wakashindwa. Leo hii wamemwanza Rachel. Wanahakikisha kuwa wamepata uwezo wa kunyamazisha hawa watu ambao wanaongea kuhusu serikali. Mimi nilikwisha kuwaambia, nikawaambia kuwa kile ambacho Samia Suluhu Hassan anakitaka ni kuhakikisha kuwa hawa watu ambao ni wa kuongea, hawa watu ambao ni wa kumpinga na wako na sauti, anataka kuhakikisha kuwa amewanyamazisha kabisa. Hebu tulia unisikize nikwambie. Yanayoendelea Tanzania ni mengi. Na ndio maana Samia Suluhu Hassan anahakikisha kuwa ameweza kutuliza wale watu ambao ni wa kuongea. Mmesikia Rachel amewaambia hadi dawa za kulevya zinauzwa. Anajua mwenye anauza. Na chenye kinawauma zaidi ni kuwa Rachel anaongea ule ubaya wote ambao unaendelea pale Tanzania. Anazungumza kila kitendo ambacho kinafanyika pale Tanzania, anakizungumza. Na ndio maana wametokwa na uwazimu. Maana siri zao zote Rachel anazianika. Kama ni namba zao za simu ako nazo. Na wanashangaa anatoa wapi huu ujumbe, ilhali yeye yuko pale Japan.
Na ndio maana mliona kuna watu ambao waliweza kuteswa na kushikwa na wengine kutekwa, wakidhania kuwa hao ndio wanaopea Rachael Dangwa maneno. Na niliona Rachel akiongea na akisema kuwa waachilie, mbona mnawatesa? Si haya mambo mimi huwa nayaongea tangia kitambo. Yes. Wanafikiria kuwa hao ndio wanaopea Rachel ujumbe ya kila ambacho kinaendelea pale Tanzania. Hawajui kuwa wao wenyewe ndio wasaliti katika huo uongozi wa Samia, katika hiyo serikali ya Samia Suluhu Hassan. Kuna mtu ambaye amechoka na Samia na hataki kumwambia, na huyo huyo ye pia amechoka, ye pia anataka haki, ye pia anataka uhuru. Na ndio maana information hata ile ya siri inatoka, unaisikia kwa Mange, unaisikia kwa Rachel. Hata wakienda wakaongea wapi, mambo yao ya asili yanatokea. Zile vitu ambazo wanafanya kwa siri, kuuza dawa za kulevya kisiri, zote zinajulikana. Mliona vile ambavyo walikuwa wanamzungusha polepole, wanampeleka huku na kule, lakini siri zote Rachel alikuwa nazo. Hadi ndege ambayo ilimbeba tuliweza kuona Rachel akipost, na hicho ndicho ambacho kinamuuma Samia na serikali yake, kina Abdul. Hicho ndicho ambacho kinamuuma, kwa sababu wanashangaa anajulia wapi. Wanajaribu kutenda jambo la siri, wanalikuta kwa mtandao. Hata imewashinda. Na ndio maana unaona wako na heka heka za kuhakikisha kuwa wamewashika hao ambao ni wapiganiaji wa Tanzania, waweke kwa mikono ili wapunguze joto, maana joto inaendelea kuwa kali. Anyway, kinachoendelea pale Tanzania ni kikubwa. Siri ziko huko ni mingi sana, ingawa kuna zile ambazo tunajua kuwa kuna Watanzania waliuliwa, kuna utekaji unaendelea pale, lakini kuna mingi nazo tutazipata. Acha tuendelee kufuatilia hili, maana mmesikia wanataka kupanga na kuzungumzia Rachel. Hatujui ubalozi wa Japani atasema lipi, maana mmesikia Rachel mwenyewe ametuhakikishia kuwa huyo hana lolote, hana la kumfanya. Acha tungoje tusikie kama hicho kikao kitakuwa ama wataogopa, maana hicho kikao hakijakuwa, ni ujumbe tu. Lakini leo hii Rachel ashapata huu ujumbe kuwa kuna kikao amewekewa, washaitana, wameita hadi balozi wa Japani, wanataka kukaa chini kumzungumza kuhusu Rachel. Ashapata huu ujumbe. Sijui kama wataendelea na hicho kikao ama wataogopa, ila tu nitakuletea habari zote hapa. Ikiwa hicho kikao kitaendelea, kila ambacho watazungumza, habari zote zitakuwa hapa, na ndio maana nakuomba hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel na uniwekee like kwenye hii video, tuendelee kuyasikia yale ambayo yanaendelea pale Tanzania, maana ni mengi na kila kujao kuna mapya.